Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
MCL Extra.
So ni Agosti 15 mwaka 2019. Shoutouts kwako mtazamaji wa MCL Digital, asante kwa kuendelea kutufuatilia. Thanks for choosing us. Ni MCL Extra. It's a good Thursday, leo ni TBT, tunapiga stories. Niko na jamaa wangu hapa Dos Kubwa.
Yeah man. E bwana, karibu sana.
Mzuka bab. Heshima sana.
Yeah.
Exclusively leo ndani ya Mwananchi Communications Limited tumepata mgeni fulani special, sio mazee?
Ugeni, yeah. Mgeni mmoja matata sana yani.
Yeza, yeza, yeza.
Bidada mmoja hivi yani.
Na inakuwa poa sababu tunapiga naye stories kwenye MCL Extra.
Yeah.
Anafunguka, tutajadili naye, atatujuza mengi sana ambayo tunaamini una hamu ya kuweza kuyasikia.
Yeah, we have fun. Tunapiga stories. Yeah.
Of course anaitwa Hawa. Hawa, karibu sana.
Asante.
Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Sawa.
Yeah.
You're welcome.
Mbona uko low sana?
Yeah.
Eh?
Mbona uko chini?
Mbona kama una vibe yani? Yani au kwa sababu ni TBT.
Ni nini kinakufanya uwe chini?
Hamna, sio kweli.
Yeah.
Niko kawaida, niko poa.
Siku za TBT kama hizo hapa Alhamis ni kitu gani ambacho ukiamka Alhamis unajua kabisa leo ni TBT afu unaanza kuikumbuka?
Sidhani kama tutaweza kujibu hilo swali. TBT si ndio hiki kipindi ambacho tunafanya?
Yeah, no, no, yani Thursday, Alhamisi mara nyingi watu wana throwback, yani unakumbuka labda kwa matukio, kitu chochote ambacho unakikumbuka, yani ukiamka siku ya Alhamis, cha kwanza yani pap,
Thursday, leo ni Alhamis. Wana throwback kukumbuka. Way back zamani. Yes.
Kwangu kawaida.
Kawaida sana.
ukumbuki tukio lolote.
Hatuna cha TBT, hatuna cha nini.
Hatuna nini, hatuna nini.
TBT zipo lakini nahisi zimeshapoa. Zimeshapoa. Kwa hiyo mimi nachukuliaga kitu kilichopita kimepita. Kinakuwaga kinanisumbua kwa wakati huo wa mwanzoni mwanzoni, lakini siku zinavyozidi kuendelea basi nikiwa na flash mambo mengine yanaendelea.
Basi mimi narahisisha swali Dos Kubwa.
Yeah man, yeah man.
Unapoamka asubuhi kitu gani cha kwanza unaanza kufanya?
Mimi
Yeah, ukiamka tu pap,
Yeah. Yeah, umeshtuka.
usinicheke, eh?
unashika simu. Unashika simu.
Nishike simu wakati nikiamka tu mkojo umenibana.
Au sio?
Okay, so cha
Yeah.
Later yeah.
kwanza kwenda uani.
Bwana.
Mara nyingi nakuwaga lazima nikutane na mtoto wangu. Mtoto wangu analala na bibi yake, mimi nalala peke yangu. Kwa hiyo nikiamka tu namwangalia kwanza, mambo poa, tunasalimiana basi. Hapo siku yangu itaanza. Yeah. Na mara nyingi ambapo anaendaga shule kama hivi Alhamisi lazima nimwandae aende shule. Siku yangu inaendelea.
Siku yako unaiandaa lini? Unaiandaa leo, unaiandaa kesho asubuhi? Siku yako ya kesho.
Naiandaa leo. Leo.
Unaiandaa before.
Eh.
Kwa hiyo ikifika mida ya usiku au mida gani ambao unapangilia mipangilio yako kwamba kesho nitaanzia hapa, nitapita hapa, itakuwa hivi.
First kabisa lazima nihakikishe mwanangu nguo zake hapa za shule tayari. Hivi naweka na hifadhi. Hiyo ndo ratiba yangu kubwa.
Okay, apart from kumwandaa mtoto, ratiba za kwenda shule na vitu kama hivyo, vitu gani sasa katika maisha yako yani mtoto tayari umeshampangilia ataenda shule na kila kitu kiko sawa. Kwako unaanzia wapi utaratibu wa kawaida wa maisha yako?
Utaratibu wa kawaida yani wa siku kama mwanamke.
Menu.
Yeah, kwa sababu sisi obviously tunakuja kazini, tutapangilia leo tutafanya hiki, tutafanya kipindi hiki, vitu kama hivyo. Wewe sasa umeshabaki mwenyewe, mtoto yuko shule.
Naendelea na shughuli za nyumbani, kuosha vyombo, kupika.
Okay?
Au sio?
Yeah, shughuli za kidada zaidi.
Ndio.
Bana basi sawa, tunyoshe rula moja kwa moja. You know what happened kwa Hawa, pole sana.
Yeah.
Asante.
Yeah.
Inakuwaje?
Poa.
Uko poa?
Yeah.
Unajisikiaje kuonekana tena kwenye interviews, kuonekana tena kwenye media ukiwa na another look, ukiwa na muonekano mwingine fresh kabisa, ukiwa na energy?
Ukiwa na tabasamu ambalo lilipotea. Yeah.
How do you feel?
Najisikia vizuri sana kwa sababu ni nafasi ambayo nimeipata, wengi wengi huwaga hawaipati nafasi kama hii. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu na nafurahi sana uwepo huu niliokuwa nao. Yeah.
Yeah. So big up to waliofanikisha. Mimi nataka nikurudishe nyuma kidogo, japokuwa nataka kurudi TBT, sio mbaya ukatukumbusha.
Ila TBT ndo inatuhusu sana hapa.
TBT ndio inatuhusu sana kwa sababu future hatujafikia, sasa hivi ndo tuko hapa.
Mm.
TBT nataka utukumbushie kidogo safari yako ya kwenda kwenye matibabu, au utukumbushie kwanza kuanzia kwenye matatizo yalivyokupata, kwa sababu kuna wengine watakuwa washasahau ni nini kilikupata, na ukishatuelezea kidogo kwa ufupi tu kwamba nini kilitokea na utuelezee safari yako nzima ya kwenda kwenye matibabu.
Mm. No.
Yeah.
Mimi nilikopo ni mraibu. Mraibu, nilikuwa natumia pombe na sigara. Nilikuwa natumia pombe kupitiliza. Na mimi ndo mraibu.
Okay.
Baada ya hapo, mraibu, mwathirika wa
Na hilo ni neno la Kiswahili mraibu. Ya, okay. Mwathirika, okay, kwa sababu kuna mtu mwingine atakuwa elewi mraibu.
Kama unamchanganya hivi.
Yeye unamchanganya, anakuwa anajiuliza hiki ni kitu gani, okay?
ndio mwathirika wa vilevi yani ndo anakuwa anaitwa mraibu.
Okay.
Kwa hiyo baada ya nilikuwa nimezidisha sana kupita kiasi. Kwa hiyo nikapata msaada, nikaenda zangu nikapelekwa sober house kwa ajili ya kutoa kile, yani kutoa zile arosto arosto, maana mimi nikiamka tu wenzangu wanafikiria chai, mimi nafikiria kwanza nikazimue, natetemeka kabisa.
Okay. Wewe unafikiria ukazimue. Okay.
Nimepelekwa sober, nimekaa mwaka.
Mwaka mzima.
Kukaa mwaka nimekaa mwaka
Ilikuwa
So
kabisa
mwaka gani hiyo? Mwaka gani na ilikuwa ni soba wapi?
na ilikuwa mwaka gani? Ilikuwa ni sober gani? Sober house gani?
Soba gani hiyo? Kama hutojali.
sober house ya Pili Misana ya Kigamboni.
Mwaka gani?
Ilikuwa mwaka juzi.
That's 2017.
Ni mwaka juzi.
Mwaka 2017.
Mwaka juzi.
2017 au ilikuwa 2016?
Kwa sababu hii ni mwaka sio mwaka jana, mwaka juzi mwishoni.
Tupo 2019.
Mwaka juzi mwishoni.
2017 mwishoni. Okay.
Ilikuwa mwezi wa saba, wa saba nane nahisi hivyo.
Ndio ulipelekwa sober house.
So ukakaa pale mwaka mzima.
Mwaka juzi, mwaka jana hapana. Mwezi wa nane, mwezi wa nane wa tisa.
2017. Okay, so ukakaa pale mwaka mzima.
17 18 mwaka mzima.
Okay.
Baada ya kukaa kule nikapata afadhali kabisa, nikawa niko sawa kabisa, lakini sikutoka soba.
Ndio. Ukawa bado uko pale.
Nikawa niko huko soba.
Okay.
Sasa nikawa nasumbuliwa, nikaanza kuvimba. Nikaanza kuvimba tu ghafla kwamba kipindi ambacho mimi natumia pombe,
Ni kitu gani kilikuwa kinavimba kwa wasiokumbuka tatizo lilikuwa ni nini?
miguu, tumbo, uso, yani kila kitu mimi nilianza kuvimba yani mwili mzima.
So karibia mwili mzima ulikuwa unavimba.
Ila tumbo ndo lilizidi sana, lakini lilianza taratibu.
Okay.
Na wakanipeleka hospitali. Tatizo lile linatokana na ulevi, yani kama hivi naweza nikaumwa kichwa, naumwa kichwa au naumwa homa.
Yeah.
Kwa ulevi sisi tuko na, yani ndo kawaida hizo ndo lugha zao ambazo zinaongeleka kwa walevi, watakuwa wananielewa.
Kwa walevi. Okay.
Mtu akiwa anaumwa homa kidogo akamwambia au mafua, siendi nani kuchukua medicine, si ukipata shot kidogo hiyo inakata.
Anaenda kupata shoti.
Na kweli inakata, unajihisi kabisa uko strong. Basi kwa hiyo niko nakandamiza yale maradhi
Yeah,
Unajitoa
kwamba nataka
okay.
loki, au sio?
haya toka nachomoa roho kidogo kinachomoka kabisa, najihisi na kijasho kinatoka, unaona hii ndo dawa bana, dawa gani mimi nikatafuta hospitali.
Kwa hiyo maradhi ilikuwa unaona nimepona hapa. Okay.
Jihisi kabisa nimekasa. Kwa hiyo yale ilikuwa mjikandamize sana, ni muda mrefu nilikuwa nakunywa pombe, vilikuwa havionekani. Kwa hiyo kule soba nilipo stop, nimestop nikaendelea maisha ya kawaida, sasa ndo vikawa
Kwa hiyo magonjwa yakawa yanajitokeza sasa. Kwa sababu ulikuwa kama unayapiga stop fulani wewe uendelee na vitu vyako.
anajitokeza.
Na ni pombe gani tunayoongelea hapa?
Yaka
Bia au pombe kali?
nilianza Savana Dry. Nilianza kizungu, ikaja bia, konyagi zile tukawa tunakunywa, tunaweza tukakaa washikaji, konyagi nakaa bapa hapo tunakunywa, tunafanyaje?
Ah, okay.
Pande zipi hizi? Chimbo gani?
Pande zozote, si mimi si mradi nilewe, mimi nachagua timu.
Nikurudishe nyuma kidogo, unaweza ukakumbuka ulianza lini kutumia vilevi vikali au vilevi kwa ujumla? Yaani ukiwa na umri gani yani mpaka ikatokea ukawa addicted na ikafikia mpaka ukaenda sober house?
Nilikuwa miaka 23.
23. Okay? So ni long time, yani ni katika umri fulani ambao ni
23 nilikuwa na dokoa dokoa ndo nilipoanzia. Kwa hiyo 23 kama 23.
So turudi kwenye point ya kugundua kuwa unaumwa.
okay, so yeah.
Umetambua unaumwa ukiwa sober house. Kipi kilifanya utambue kwamba una shida?
Nilikuwa navimba. Navimba, macho yanakuwa ya njano. Kapelekwa hospitali. Pelekwa hospitali wakanipima wakaniambia kwani kwa sababu Pili wanamjua kwenye mahospitali kwamba yeye anashughulika na watu wanaotumia madawa ya kulevya.
Okay.
Pili ambaye ni okay.
Pili Misana Sober House.
Okay.
Kwa akaambia huyo kwa anatumia nini? Alikuwa anatumia pombe kali. Basi nikamwambia huyu maini yameoza huyu. Haya maini tu.
Hapo hawajafanya vipimo, wakawa wanajaribu kuhisi.
Maini hapo, Wamefanya vipimo nimefanyiwa, sasa sijajua wao wenyewe.
Ah, okay. Baada ya vipimo ndo wakasema maini yameoza.
Maini yameharibika.
Ah, okay.
Ilikuwa hatari shughuli ile.
So ilikuwaje sasa after kutoka soba kwenda hospitali na mpaka ikatokea ukawa umetoka nje ya nchi kwenda kufanyiwa matibabu zaidi?
Amna, nilivyoambiwa maini kwa hiyo nikaanza dawa za maini, nikaa nahudhuria kliniki kila baada atakaponipangia naenda nikaa nakunywa dawa za soba.
Na ulikuwa unatokea nyumbani ama unatokea soba? Au unatokea soba unaenda clinic na uangalizi maalum au ulikuwa unaenda mwenyewe?
Kuna madaktari wa pale pale ambao wanatoa wananipeleka hospitali, wananirudisha, ambao wanaangalia watu kwamba kwa sababu kule watu si wamezibuka, watu wako washapiga vitu vyao, kwa hiyo hata ukimwambia ratiba ya dawa afuatilii.
Okay. Yeah.
Kuna watu special ambao wapo. Mdada ukifika we njoo tena, wanakaa nazo hao, njoo chukua haya maji kwa meza, wengine wanatemaga dawa meza na meza, basi siku zinakopo zinaenda.
So ikadumu kwa muda gani wewe kukaa kwenda clinic, kurudi soba, clinic soba, mpaka ikafikia safari yako ya kwenda nje, labda tatizo likaonekana ni kubwa zaidi, ukazidi kuvimba?
Muda mrefu, miezi 9 sijui, miezi 9.
Clinic ilikuwa wapi? Hospitali ulikokuwa unaenda?
Hospitali.
Hospitali ipi?
Ilikuwa wapi?
Hospitali.
Haina jina, yani hospitali tu fulani huko.
Ndio mimi nilienda hospitali.
Okay, fine. So unakumbuka kipi wakati wa safari yako ya kwenda kutibiwa nje?
Yeah.
Of course kabla sijakufikisha huko, au sio?
Okay.
Sababu huko ndo patamu zaidi tunapotaka kujua, au sio?
Huko ndo penyewe.
Hapa ni MCL Extra, tuko na Hawa, tunapiga story ndani ya MCL Extra. Leo katutembelea hapa MCL Digital, anafunguka kuhusiana na issue zima ilivyokuwa na mchongo mzima ulivyokuwa, yeye kuugua mpaka sasa hivi tunamuona back again. Nakumbuka ana video mpya, bonge moja la ngoma kaachia hivi karibuni, tutapiga naye story, bonge moja ya rhythm, of course imekaa vizuri sana.
Yes. Reggae rhythm. Yes.
So sawa Hawa, mimi ninachotaka kurudi kabla hatujafika huko mpaka wewe kwenda nje, turudi kwenye situation ya wewe unaumwa, wewe upo sober house, lakini at the same time wewe ni msanii. How was the picture? Ulikuwa unaweza kumove vipi? Ulikuwa unaweza kujikata vipi kwamba upo sober house, una muonekano wa kwamba umewaka mpaka umepelekwa sober house, at the same time ulikuwa na hit umetoa na ilikuwepo on game na hadi kesho ipo na inatambulika na unatambulika kupitia hiyo hit. Uliwezaje kubalance hapa kati
Kubalance vipi majukumu yangu au kubalance nini sana?
wewe kuwa sober house na Hawa wa nyimbo, msanii aliyekuwa anafahamika kwa watu wengi?
Amna, nilichukulia kawaida sana kwa sababu ndo ashanikuta. Unaambiwa ni msiba ukifika kwako itabidi uweke turubai tu uzike, huwezi kukaa na maiti ndani. Sasa ndo ashanifika, nitafanyaje hapo sasa? Unakaa soba, una relax, unafuata jinsi ambavyo watu, kwa sababu ni mimi nilipotea njia. Sasa kwa hiyo watu wanakuambia tunataka tukuelekeze, kwa nini nibishe? Kabidi tu nikubaliane na hali kwa sababu hivi vitu vingine vipo tu vinaendelea. Kwa hiyo lazima kwanza nianze kujiangalia mwenyewe na
Na ni kipi hasa unahisi kilimfanya Hawa akapotea njia? Umesema ulipotea njia.
si kunywa pombe. Kunywa pombe mawazo,
Kipi kilikufanya, kilikuwasha?
Yaani ambacho yani wewe mwenyewe
nilikuwa nashindwa kubalance, yani vitu nilikuwa nashindwa kubalance. Sasa hivi unaweza hata ukanitukana mimi nikawa nacheka.
ulijikuta mwenyewe tu ama ilikuwa ni marafiki ndo walisababisha ukaingia katika hivyo vitu? Au ni wewe mwenyewe tu umekaa unaona sina vibe, ngoja nikawake kidogo
Maisha ni changamoto, nilikuwa siziwezi. Changamoto, yani nilipata changamoto kubwa ambazo nilikuwa siwezi kuzibeba. Kwa hiyo nikahisi kama pombe ndio itakuwa fresh kwangu.
Okay, turudi kwenye kuumwa sasa. Of course umeumwa, media zimekufuata nyingi, story nyingi zimeandikwa kama ulivyoimba kwenye wimbo wako. Story nyingi zimeandikwa kuhusiana na wewe, au sio? Umehaso vipi kuupata msaada mpaka ukaja kuupata? Umepita wapi na wapi kuhakikisha kuwa unapata msaada wa afya yako?
kurejea kama ulivyo hivi?
Mi vyombo vya habari ndo ambavyo vimenisaidia kwa sababu nilikuwa naomba msaada ndo nikasaidiwa basi, lakini hakuna kitu kingine ambacho kimenisaidia.
So ni vyombo vya habari ndo vime yes.
Kufichua ulipokuwa.
Vimesababisha kwa sababu mimi niko sionekani mtu, watu walikuwepo sawa, wanaweza kunisaidia, lakini mimi kuwafikia papo kwa papo siwezi, pia connection hamna kwangu. Kwa hiyo ni lazima niseme, na watu sio kwamba wangeshindwa kunisaidia, kila mtu alikuwa yuko busy na mambo yake, na sio kwamba wangeshindwa, hawajui. Mtu unajua kwamba mtu hajui kilichokutokea na yeye anaendelea na issue zake. Ni vigumu sana mtu kukuta, yani hatambui chochote kama hivi mtu hajui. Mimi nikitoka hapo unajua mimi naenda wapi?
Mpaka niseme bwana mimi naondoka naenda sehemu fulani, watu wanasema mimi naenda sehemu fulani. Kwa hiyo mimi niko kimya sana, unywaji wa pombe ulinifanya niwe kimya, kwa hiyo hakuna mtu ambaye alikuwa na taarifa na mimi.
So ukajikuta umepoteana na ukawa huna connection tena.
Subscribe MCL Digital.